What?
Moyo wako
Your heart
uwe kama wa katoto kachanga.
be like of a little child.
Yesu alitumia neno hili.
Jesus used this word.
Leo asubuhi nilikuwa nasoma habari za ufalme.
Today I was reading about the kingdom.
Yesu alitumia maneno haya.
Jesus used these words.
Msipoongoka, msipoongoka, mkawa mkajibadilisha, kama watoto wachanga, hamwezi kuona ufalme wa Mungu.
If you want change, if you want change and change yourselves, become like little children, you cannot see the kingdom of God.
Tafsiri yake, ufalme wa Mungu.
The meaning of it, the kingdom of God.
Kuna mahali wakamuuliza Yesu, Bwana mkubwa, ufalme wa Mungu utatokea wapi?
There's a place they asked Jesus, Master, the kingdom of God, where will it come?
Uko wapi?
Where is it?
Ufalme wa Mungu unatoka juu au wapi?
The kingdom of God comes from above or where?
Yesu akawaambia, tazama, watu hawatasema ufalme wa Mungu unatoka kaskazini wala kusini.
Jesus told them, behold, people won't say the kingdom of God comes from east or north or west.
Tazama, ufalme wa Mungu uko ndani ya mioyo yenu.
The kingdom of God is in your hearts.
Amen.
Mwambie jirani yako, ufalme wa Mungu hauko mbali na wewe, uko ndani ya moyo wako.
Tell your neighbor, the kingdom of God is not far from you. It's in your heart.
Amen.
Usiutafute nje,
Do not seek it
Amen.
tafuta ndani.
outside. Look for it inside.
Change, change, change.
Badilisha, badilisha.
Mathayo 18 kuanzia mstari wa kwanza.
Soma.
Matthew 18 from verse 1.
Saa ile wanafunzi wake wakamwendea Yesu akisema,
Saa hiyo wanafunzi wakamwendea Yesu akasemaje?
ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Nani aliye mkuu katika ufalme wa nini?
Wa mbinguni.
Wa mbinguni.
Akaita mtoto mmoja, akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe.
Akaita katoto, akaweka katikati, akasema, amini nawaambia, msipojibadilisha na kuwa kama vitoto. Alitumia neno vitoto, watoto, vitoto.
Vitoto. Yes.
Huyu ni Yesu.
Yes.
This is Jesus.
Msipo change,
If you want change,
Yes.
msipoongoka,
Yes.
if you want change,
sijui Kiingereza kinasemaje na Kiswahili cha kisasa. Leo tunakula keki ya upako hapa,
today we are eating anointing cake here.
Amen.
na ufalme wa Mungu unachukua nafasi kwenye maisha yako.
Kingdom of God is taking over in your life.
Amen.